إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni sambamba na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jibu gani umeliandaa kwa ajili ya kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala siku ya mwisho? Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Adi bin Hatim radhiyallahu anhu yaqul: qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi hii, hakuna yeyote yule miongoni mwenu isipokuwa atazungumzishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa bainahu wa bainahu tarjuman, hakuna baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala mtu wakati. Sayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam, mtu ataangalia kuliani kwake hataona isipokuwa kile ambacho amekitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayanzuru ash'ama minhu falam yara illa ma qaddam, ataangalia upande wake wa kushoto hataona isipokuwa kile ambacho amekitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayanzuru baina yadayhi fala yara illa an-nar tilqaa wajhi, kisha ataangalia mbele yake hatoona isipokuwa moto uko mbele yake, ndiyo ambacho alikiandaa akakikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kutuambia, fattaqun nar fattaqun nar walau bishiqqi tamr, uogopeni moto wa Allah subhanahu wa ta'ala ijapo kwa kutoa sadaka ya ubale wa tende, tende ile nzima ukaikata katikati ukatoa sadaka. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufananishia tuogope moto wa Allah subhanahu wa ta'ala japo kwa kufanya amali ndogo ya kutoa ubale wa tende. Ahiba fillah, hadithi hii inatuonyesha uzito na umuhimu wa kufanya maandalizi ya kwenda kunayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuyafanza yaliyokuwa mazuri. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, waltanzur nafs, na nafsi itizame, ma qaddamat lighadi, ni nini imeandaa kwa ajili ya kesho yake. Kama unajua Allah subhanahu wa ta'ala atakuhoji wewe, atakuuliza uliishije duniani wewe, basi andaa jibu zuri la kwenda nalo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala mwisho akasisitiza akasema, Wattaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah subhanahu wa ta'ala ana habari wa hayo wa mambo ambayo mnayafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith ya Abi Barza Nadhhat bin Ubayd al-Ansari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tazalu qadama 'abdin yawm al-qiyamah, ay la yansarifu al-'abdu min mawqif al-hisabi hatta yus'alu an umrihi fima afnahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema siku ya Kiyama hatotoka mja katika ule uwanja wa hisabu ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka aulize mambo makuu manne. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza wewe an umrihi fima afnah, mtu ataulizwa kuhusiana na umri wake aliumaliza vipi. Wa an ilmihi fima fa'ala fihi, na elimu yake ataulizwa, elimu yako ambayo uliipata uliifanyia kazi gani? Kila mmoja aandae jibu la kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia anazaliwa mpaka hapo alipo na mpaka mwisho wa maisha yake, aandae jibu la kumjibu Allah, umri wake aliumaliza vipi, elimu yake aliitumia vipi, wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, na mtu ataulizwa juu ya mali yake aliipata vipi na aliitumia vipi. Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza juu ya hiyo, uliipata vipi na ulitumia vipi. Kwa kila mmoja aandae jibu la kwenda nalo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an jismihi fima ablahu, na mtu ataulizwa kuhusiana na mwili wake aliuchakaza vipi. Kuna watu umri wao mwili wake unaharibika kwa sababu ya ulevi. Kuna mwingine mwili wake unaharibika kwa sababu ni mvuta bangi. Kuna mwingine mwili wake unaharibika kwa sababu ni mzinifu. Kuna mwingine mwili wake unaharibika kwa sababu ni mshirikina. Tuandae majibu mazuri ya kwenda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi waqtafa atharahu ila yawmiddin. Amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ndugu zangu, nakuhusieni pamoja na kuhusiana nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja miongoni mwetu aangalie ni nini anakwenda nacho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, aandae ni majibu gani atakayomjibu Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa atamuuliza maswali yake. Ahiba fillah, Allah subhanahu wa ta'ala ana mashahidi wengi ambao wakiwa wewe unaweza ukakengeuka ukaleta ujanja wa kuweza kujitetea. Allah ana mashahidi wengi. Shahidi ambaye tutamtaja katika hadithi hii ni hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala qaraa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Hurairah anasimulia, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alisoma aya, alisoma aya hii, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku ya Kiyama ardhi itatoa habari zake. Faqalu, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza, atadiruna ma akhbaruha, mnazijua habari ambazo itazisema ardhi? Masahaba akamwambia, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanajua.
Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inna akhbaraha an tashhada ala kulli abdin au amatin bima amila ala dhahrihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi hii, habari ambazo itazitoa ardhi siku ya Kiyama ni kutoa ushahidi wa kila mmoja, awe mwanamke au mwanamume, yale ambayo aliyafanya juu ya mgongo wa ardhi. Ahiba fillah, kila mmoja aangalie ni vitu gani anavifanya katika mgongo wa ardhi, siku ya Kiyama itatoa ushahidi juu yake. Fataqul, ardhi itasema, amilta kadha wa kadha fi yaumi kadha wa kadha, ulifanya hivi na hivi na hivi katika eneo fulani. Fahadhihi akhbaruha, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hizi ndizo habari ambazo itazitoa ardhi. Ardhi itatoa ushahidi kwamba Allah, huyu alizini sehemu fulani, huyu aliiba sehemu fulani, huyu aliua sehemu fulani, huyu alimsengenya mtu fulani sehemu fulani. Hizo ndio habari ambazo itazitoa ardhi. Kila mmoja ajiandae na siku ya mwisho na aandae majibu mazuri ya kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza. Yaqulu Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, alayka bitaqwa Allahi in kunta la tadri idha janna alayka al-layl fahal ta'ishu ila al-fajri. Lazimiana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wewe hujui utakapopambaukiwa na usiku, je, una uhakika kwamba utafika alfajiri? Tazawwad min hayatika fa innaka la tadri, chukua, andaa andao lilikuwa bora, hakika wewe hujui. Kam min sahihin mata min ghairi illatin, ni wangapi katika watu waliokuwa wazima wanatembea, lakini baadaye unashangaa, unafikiri unapata taarifa fulani ameondoka bwana, amefariki, ameelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wataulizana, alikuwa anaumwa? Hapana, alikuwa asubuhi nilikuwa naye huyu. Kam min sahihi mata min ghairi illatin, ni wangapi katika watu waliokuwa wazima wameondoka bila sababu yoyote ile. Wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr, lakini ni wangapi katika wagonjwa ambao wameishi muda mrefu bila kuondoka. Kwa kila mmoja, ndugu zangu, aandae majibu mazuri ya kwenda nao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza. Ahiba fillah, kwa kumalizia hotuba hii nitasoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Thuban radhiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kutoka kwa Thuban, Allah mwenye radhi, anasema hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, la a'lamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawma al-qiyama bihasanatin amthali jibali Tihama bayda. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, natambua watu katika umma wangu watakuja siku ya Kiyama na mema mengi sana, mfano wa milima ya Tihama kwa weupe. Mtu atafanya matendo mengi yatafikia uwezo kama mlima mkubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fayaj'aluha Allahu haba'an manthura, Allah subhanahu wa ta'ala atajalia yale matendo yake ni vumbi lenye kutimka. Qala Thuban, Thuban akaogopa akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah sifhum lana jallihim lana, ewe Mtume wa Allah, hebu tuelezee sifa yao, tuambie habari zao ni kina nani hao. Ala alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam, akamwambia Mtume, ili tusije tukawa ni miongoni mwao hali ya kuwa hatujui. Qala, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama innahum min ikhwanikum wa min jildatikum, Mtume anasema hao ni ndugu zenu na ni miongoni mwenu, ni katika Yaakhudhuna min al-layli kama taakhudhun, wanasali swala za usiku kama mnavyosali nyinyi, wanafanya matendo mbalimbali yaliyokuwa mazuri kama mnavyofanya ninyi. Walakinnahum aqwamun idha khalau bimaharimi llahi intahakuha, lakini wao ni watu ambao wakiwa faragha na yale ambayo ameyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala wanayafanya. Utamwona mtu mnafanya ibada na yeye msikitini, lakini akiondoka kwenye macho yenu anayoyafanya ni makubwa, kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hapo atashirikisha, ataua, atazini, atafanya majambo mabalaa mabalaa ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala akiwa amejificha. Tahadhari ndugu yangu na simu yako ambayo unayo baina yadaiki. Simu yako hiyo inaweza ikawa ni sababu ya wewe kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanajifungia chumbani, akaangalia mambo ya haramu ambayo hayaridhii Allah subhanahu wa ta'ala. Tambua, angalia uzito wa hadithi hii, utafanya mazuri mengi, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atayafanya sio kitu chochote mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, waltanzur nafsu ma qaddamat lighadin, na nafsi iangalie ni nini imeandaa kwa ajili ya kesho yake. Wattaqullaha, na mcheni Allah popote mlipo. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah anajua habari kwa matendo ambayo mnayafanya. Tumwombeni Allah subhanahu.